MCL Digital.
Ukimwi bado upo, unatesa jamii, unachangia kasi ya umaskini, unalisumbua taifa na bado ni janga linalohitaji ushirikiano wa pamoja katika kupambana nalo. Kulingana na utafiti wa matokeo ya VVU na Ukimwi Tanzania wa mwaka 2016-17, ushamiri wa maambukizi ya VVU umepungua hatua kwa hatua katika muongo uliopita kutoka asilimia 7 mwaka 2003 hadi asilimia 4.7. Hali ya ushamiri wa maambukizi ya VVU nchini Tanzania inatofautiana na umri, jinsia na hali ya uchumi. Lakini pia ushamiri wa VVU ni wa kiwango cha juu katika maeneo ya mijini kwa asilimia 7.5 na vijijini kwa asilimia 4.5, huku mkoa wa Njombe ukiwa unaongoza ukifuatiwa na Mbeya, wakati mkoa wa Lindi ukiwa na kiwango cha chini zaidi cha maambukizi. Tarehe 1 Disemba dunia inaadhimisha siku ya Ukimwi. Ni siku inayotumiwa na wanaharakati na wakuu wa nchi kutoa elimu kuhusu namna ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi, kupiga vita unyanyapaa na kuhimiza watu kwenda kufanya vipimo ili kufahamu hali za afya zao. MCL Digital imekutana na wadau hao wakiongozwa na shirika la REPSSI Tanzania ambao wanaeleza hali ilivyo kwa sasa.
REPSSI tunatekeleza mradi hapa Tanzania unaitwa Ready Plus, ambao kirefu chake ni Resilience Empowered Adolescents and Young People kwa lugha ya kigeni. Lengo lake ni kuhakikisha vijana Tanzania ambao wanaishi na VVU wamejengewa uwezo wa kujikubali, kujithamini, kujiamini na kuwa wafuasi wazuri wa dawa.
Kwa mwaka huu tumewafikia vijana zaidi ya 700 katika manisipaa ya Ubungo, na tulipanga kufikia vijana 1400, lakini kwa kuangalia idadi hiyo tunajikuta hatuko pabaya sana kwa kadri ya matarajio yetu.
Tukielekea kwenye maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, sisi REPSSI tunaungana na wadau wengine wote na taifa kwa ujumla kwa kupaza sauti kwa pamoja kwamba tunataka kutokomeza na kuangamiza virusi, kusiwe na maambukizi mapya. Kama tunavyoona, kauli mbiu ya mwaka huu inazungumzia jamii ni chachu ya mabadiliko, tuungane pamoja kuzuia maambukizi mapya.
Ili mtu aweze kuishi na virusi vya ukimwi, jambo la kwanza ni lishe. Na lishe, ninaposema lishe, nafikiri wasikilizaji mnanielewa kwamba ni chakula ambacho kina virutubisho vyote. Kwa mwaka huu tumefikia vijana 836 ambao tumewafikia mpaka sasa hivi, na tulikuwa na mategemeo ya kupata vijana 1300.
Kumekuwa na hii changamoto ya kwamba unakuta mtu anatumia dawa afu anakwenda kwenye maombi anasema nimepona, alafu anaacha dawa. Ni swala la kiimani sana zaidi, lakini uzoefu unaonyesha akipima anakuwa bado ana virusi. Sasa kidogo mi nafikiri viongozi wa dini wangefanya kitu kimoja tu kwamba wahamasishe watu waende kwenye upimaji kwanza, alafu pia wahamasishe kwamba waendelee kutumia dawa kama inavyotakiwa, kwa sababu mi nachosema ni kwamba Mungu ndio alotoa ya maarifa ya kuleta hizi dawa. Kama Mungu angetaka kuleta uponyaji moja kwa moja uponyaji, asingeruhusu binadamu apate maarifa ya kutengeneza hizi dawa. Kwa hiyo labda tuwe na rational thinking katika masuala ya HIV, hasa viongozi wa dini.
Majibu si rahisi kuyapokea. Sawa, hakuna majibu rahisi yani. Ndio unakuta hata mtihani mtu akienda kupokea anapata shauku kwanza, yani anakuwa na hofu. Majibu ni magumu siku zote, kwa sababu mimi binafsi nilipopata majibu ndio inauma, niliumia, lakini ndio maana wakawekwa washauri katika CTC zetu ili waweze kusaidia kumsihi kijana ambaye anapokea yale majibu.
Tumeshawishi kwenye kufanya upimaji, lakini tukifika pale kwenye swala la kupima unakuta mwingine anakwambia naenda chooni afu arudi tena. Mwingine anakwambia samahani napokea simu, yani ndo akipokea simu hiyo imetoka arudi tena. Na kingine kikubwa nakuwa ni ahadi feki.
Mimi nashauri katika swala zima la kupokea majibu, wazazi wangechukua nafasi yao, kwa sababu Asilimia kubwa ya wazazi au walezi ambao wanaishi na vijana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi hawaambii ukweli vijana kwamba wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ukipita katika CTC utakuta kijana na anakwambia anameza dawa kwa sababu ana kifua kikuu, anakwambia anaumwa tumbo, anakwambia anaumwa kichwa, lakini si kweli. Ukweli ni kwamba anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ila hawana ukweli kutoka kwa familia yake au kwa yule mzazi ambaye anamsimamia. So familia iwe wazi.
Ushawishi wa wasichana unakuwa ni mkubwa kwa sababu tukiangalia hata kwa ngazi ya taifa, wasichana ni asilimia kubwa sana kwenye swala la kwenda kufanya upimaji, lakini kwenye swala la kupokea majibu inakuwa inaleta matokeo yasiyokuwa mazuri, kwamba asilimia kubwa ya wasichana wakipokea majibu wanayapokea sawa, lakini kwenye tunarudi pale pale kujinyanyapaa wao wenyewe, wanaanza kujinyanyapaa wao kama wao, alafu matokeo yanafuata. Matokeo yenyewe ni kama yapi? Unakuta msichana amepokea majibu labda amejiua, unakuta msichana amepokea majibu lakini hatumii dawa. Ni kweli amefanya ushawishi kupitia mashoga zake au marafiki zake kuja kupima, lakini kwenye kupokeaji wa majibu ndio inakuwaga ni shida.
Mimi nilipopata maambukizi ya virusi vya ukimwi niliumwa tu kwanza, nilikopo sitegemei kwanza kuumwa virusi vya ukimwi, na nilikuwa nimesoma shule mambo ya HIV, lakini kwamba sikudhani kama mimi ningekuwa na virusi vya ukimwi, ila tu niliumwaga tu maradhi mengine na wala sikukonda wala sikufanyaje. Nilipoenda kule ndo nilipewa cheki hadi HIV. Nilipocheki ndo nakuja kuambiwa kwamba una HIV, na niliandaliwa kabisa twa endapo kama ukikuta na virusi vya ukimwi utafanyaje? Nikasema sawa tu nitatumia dawa, dawa si zipo. Kwa ajili nilikuwa najiamini kwamba mimi sina, kwa sababu na nikiambiwa nenda kapime, naambiwa twende hata sasa hivi, twende twende nikapime. Twa ukiona mimi sina bwana, wewe twende. Nilipoenda kupima, nilipoambiwa yale majibu, nilivyokuja kutajiwa, nililia, nilitoka chozi yani.
Swala kubwa ambalo tunaliangalia, wa vijana wapate mahali salama pa kujieleza, pa kupata taarifa sahihi na pa kuweza kupewa ushauri ambao unakidhi mahitaji yao. Mradi wetu wa Ready Plus kama tulivyoeleza unalenga vijana, familia na jamii. Na kwa upande wa vijana tunalenga kuwafikia vijana 6,500 mpaka tutakapofika. Ni mradi wa miaka 4, huu tuliopo ni mwaka wa 3. Kwa hiyo tuna imani kufika hapo tutakuwa tumeweza kuwafikia.
Subscribe MCL Digital.